Mume wangu, unakumbuka jana kuna kitu nilikwambia, kuna kitu nataka nikwambie?
Naam. Ndio. Kitu gani mke wangu? Niambie.
Swadakta. Sasa ni hivi, nimekaa nimetafakari. Nimeona bora unipe talaka.
Unaongea kutani au uko serious? Talaka tena?
Mwaka wa 10 unakuhudumia huko kwenye hali hiyo. Umekaa tu nyumbani, mimi nataka talaka yangu, nimechoka uvumilivu. Kwanza wenzangu wananicheka. Mwanaume gani upo kwenye hali hiyo? Nimechoka. Dude linatoa maji, guu linanuka hilo hapo, linakuvumilia tu. Siwezi kutembea popote na wewe. Mwenzangu Ashura akipita huko na mama yako analinga, mama yako kavaa jeans, t-shirt ampendeza. Mimi wewe tunaenda na wewe hapo, tunaongoza na wapi mimi na wewe? Kwa hali hii.
Lakini mke wangu jua kabisa hujafa hujaumbika, na siku zote unaniambia mume wangu navumilia navumilia. Leo unaniambia mimi hayo. Na wewe siku ya mwisho uliniambia ulilizika. Unaniambia leo mume wangu nimelizika, nimependa. Leo sasa mbona kwa hiyo ulinibeza?
Nilikuwa nakubeza tu. Oh no. Kujua. Wewe mtu unanuka, dude linatoa maji, lapo linatoa harufu, kila siku nakuvumilia, nimechoka. Naomba talaka yangu niondoke.
Ndio, naelewa.
Nataka talaka yangu.
Unataka talaka? Nitakupa talaka. Mke akila mpe bwana.
Kwenye hiyo talaka sasa, uorodheshe mali zote tulizochuma tugawane. Pasu kwa pasu.
Na mimi nilikuwa najua tu. Yaani kudai talaka hamna lolote, sio talaka. Kumbe unataka vitu vingine, unataka mali tugawane. Na mimi nilikuwa najua. Mimi nilikuwa najua unataka mali. Unataka mali. Wewe mke wangu sio kawaida yako. Kwa sababu gani? Kama talaka, kwa nini unadai mali? Yaani wewe pointi yako ya msingi ulikuwa unataka mali. Sasa sikia. Mimi natoa talaka lakini sio mali. Mimi natoa talaka tu sio mali.
Sasa unanipaje talaka tu bila mali? Wakati mimi unanioa nimekuta huna kitu chochote, mali zote tumechuma wote. Sasa naondokaje na nikaacha mali ukaje kuzitumia mtu mwingine? Unanipa mali tunagawana.
Nataka mali.
Ndio.
Ah, basi sawa. Sawa. Pikipiki ziko ngapi pale?
Ziko mbili.
Ndio umesema ziko mbili.
Ndio.
Unataka nyeusi, unataka nyeupe?
Kwa hiyo nyeusi.
Ah, unataka nyeusi. Paa mimi nabaki nyeupe. Ah, nyumba kuna nyumba shopping na hii rangi rangi. Unataka nyumba gani?
Hii tunaoishi ndo nzuri naitaka.
Unataka hii. Unapenda sana vitu vizuri na vikubwa, si ndio? Haya, shamba lile la Kisewe la Mkulanga, unataka shamba gani?
La Mkulanga lile kubwa.
Na najua tu unataka vitu vikubwa. Haya, sawa. Kwa hiyo pointi yako kwamba nilipokuwa awali sikuwa na mali, sasa hivi na mali, tulipoona tupata mali, si ndio? Kwa hiyo unataka mali, si ndio?
Ndio.
Unataka nyumba tuuze tugawane, si ndio?
Ndio.
Pikipiki mbili zile, moja yako moja yangu, si ndio?
Ndio.
Wote tugawane, si ndio?
Ndio.
Tuna mashamba mawili, moja yako moja yako, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Tuko kwenye point ya msingi na kuelewa mke wangu. Tumalize mchezo. Hapa nina tende na nabusha. Unataka nini? Toko nini? Unataka nini? Sema. Nikupe busha, nikupe tende.
Basi mume wangu. Nitavumilia tu.
Nikupe busha, nikupe tende. Kama unataka busha luka nalo, mimi nibaki na tende. Kama unataka tende luka nalo baba, mimi nibaki na busha. Kama
Sasa ndio unaongea nini?
na kuna vitu vikubwa vipo hapa. Sema, unataka busha, unataka tende.
Basi mume wangu. Nitavumilia tu.
Unataka talaka yako?
Nataka talaka yangu, nimechoka kukuvumilia.
Sasa talaka tena mapema hivi mke wangu.
Mapema mwaka wa 10 unakuhudumia huko kwenye hali hiyo. Umekaa tu nyumbani, mimi nataka talaka yangu, nimechoka uvumilivu. Kwanza wenzangu wananicheka. Mwanaume gani upo kwenye hali hiyo? Nimechoka. Dude linatoa maji, guu linanuka hilo hapo, linakuvumilia tu. Siwezi kutembea popote na wewe. Mwenzangu wa shule akipita huko na mama yako analinga, mama yako kavaa jeans, t-shirt ampendeza. Mimi wewe tunaenda na wewe hapo, tunaongoza na wapi mimi na wewe? Kwa hali hiyo.
Lakini mke wangu kumbuka, watu wanasema kabla hujafa hujaumbika. Hujaumbika. Sasa mimi kuwa na dude hili nimefika hatua wewe ndo kunisakama kama hivi. Mke wangu wakuongea hivyo, wakuongea hivyo.
Sio nakusakama. Sasa hapo wewe unanipa nini hapo?
Nakupa mambo, kwani mambo sikupi?
Mambo gani unaonipa? Siliziki, unilizishi, siruki mijudo vizuri, umekaa umebebelea kitu kama hicho.
Sasa juzi yale maneno ulioniambia asubuhi tunakunywa chai pale kwamba leo mume wangu umejitahidi kitu gani? Kwa hiyo ulikuwa unanibeza, unanibeza.
Mimi nilikuwa nakubeza tu. Na hiyo mzigo wako uliobeba mizigo miwili kati na pembeni. Ukipita huko mtaani watoto wanacheza mpira, wanakukimbilia, wanajua mpira wao umeuficha wewe, kumbe wewe una majanga yako. Nimechoka. Siwezi. Siwezi kuishi na mtu anaotoa harufu, siwezi, nimechoka. Nipe talaka yangu.
Kwa mke wangu umepata mtu ambaye anakudanganya, si ndio? Nitakupa talaka yako. Nitakupa talaka yako. Usitaka, nitakupa talaka yako. Wewe unaona kunivumilia mimi hivi unashindwa. Katika wanawake ambao walikuwa wanategemea ni wewe. Leo umeona mimi na dude hili unanikataa, unanikataa. Mke wangu unanikataa. Ha.
Sio kama nakukataa.
Nimekushinda. Ha.
Nimechoka, nimechoka kukaa na wewe unanuka.
Mke wangu kusoma neno hayo. Unanikataa na dude hili. Basi mimi nitakupa talaka. Mimi nakupa talaka wewe. Wewe mtoto una laana wewe. Huwezi kuniambia maneno hayo ya kishenzi. Mimi nakupa talaka. Nakupa. Haki Mungu nakupa.
Ndio naitaka hiyo talaka. Sasa sikiliza. Na kwenye hiyo talaka sasa uorodheshe mali zote tulizochuma tugawane. Pasu kwa pasu. Pikipiki mbili yako nabaki nayo moja na mimi naondoka na moja. Nyumba hii tunaiuza, ila itakopatikana nusu yako nusu yangu.
Na ndo nilikuwa natafuta kitu gani kilichokufanya wewe utake talaka.
Upo.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mali, si ndio? Unataka mali? Eh? Yaani vyote umetafuta tafuta kumbe ni yako utake mali, si ndio? Sasa hapa mali hakuna. Talaka mimi nakupa, lakini mali hakuna hapa. Hakuna.
Hasa unanipaje talaka bila mali wakati tunaona nao hukuwa na kitu? Vitu tumevichuma wote wawili. Unanipa talaka bila mali? Hapa mali ni lazima unipe.
Sawa. Kwa hiyo pointi yako kwamba nilivyokuwa awali sikuwa na mali, sasa hivi na mali tulivyoona tupata mali, si ndio? Kwa hiyo unataka mali, si ndio?
Ndio.
Eh, unataka nyumba tuuze tugawane, si ndio?
Ndio.
Pikipiki mbili zile, moja yako moja yangu, si ndio?
Ndio.
Wote tugawane, si ndio?
Ndio.
Tuna mashamba mawili, moja yako moja yako, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Tuko kwenye pointi ya msingi na kuelewa mke wangu. Huku kuna masofa, mengine yako, mengine yangu, si ndio?
Ndio.
Sasa hapa kuna busha na tende, tunafanyaje? Tunafanyaje? Kama mimi nibaki na tende, wewe uchukue busha, sawa. Kama mimi nachukua busha, wewe na tende uruke nalo, sawa. Mimi nakusikiliza, tunafanyaje?
Sasa mume wangu unaongea maneno gani haya?
Tumeanza kwenye pikipiki. Moja nimechukua mimi Fekoni, wewe Ryan, si ndio? Nyumba tuna mbili, moja yangu, hii nyeupe, au unataka nyumba gani? Chagua mwenyewe, chagua nyumba gani? Unataka ile ya shopping au ile ambayo inapigwa rangi? Sema, unataka nyumba gani?
Mume wangu nyumba na
Tuko kwenye pointi. Pikipiki ziko mbili. Unataka nyeusi nyeupe? Sema. Chagua.
nyeusi hiyo.
Unataka nyeusi, si ndio? Mimi nachukua nyeupe, si ndio?
Ndio.
Nyumba mbili ya shopping na yenye rangi rangi. Unataka nyumba hii unaitaka, si ndio?
Naitaka hii ambayo tunakaa wote.
Mimi nabaki na shopping, si ndio?
Ndio.
Sababu kuna busha na tende. Unataka busha, unataka tende?
Sasa mume wangu hayo maneno gani hayo?
Maneno yako nini? Mimi na busha na tende. Unataka busha tende?
Hayo ya kwako mwenyewe baki nayo.
Basi vile vitu wanabaki navyo. Unasemaje? Kama unataka busha ruka nalo. Mimi nabaki na tende. Kama unataka tende ruka nalo, mimi nabaki na busha. Vitu viwili hivi. Tupo wawili mama. Kama umeshindwa vumilia mpaka mwisho wangu nijue nini. No kutoa talaka. Mimi najua kuoa mke wangu, sijui kuacha.
Basi nitavumilia.
Naruka nalo tu dude. Tuna sala gani? Mimi mwenyewe bora ruka nalo. Unataka busha ili nalo. Unataka tende ili nalo. Unataka pikipiki tu, vitu vingine hutaki. Unalaani nini?